Yep, so leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Kate pale kwa room yao, akuwa anapanga nguo yake. So wakati alikuwa anapanga nguo kwa bag, kidogo Mark akaingia. Mark kuingia, Kate akamwambia hakuna kitu ya kuexplain. Hmm? Juu vile Mark aliingia, alianza kama amemuita. So Kate akamwambia Mark, hakuna haja ya kuexplain. Hmm? It's obvious, inaeleweka and of course wewe uko single, yeye pia ako single. So mko right kupendana. So sioni anything. So Mark akamuuliza, kwani unafikiria aje? Akasema si obvious, mtu nitafikiria tu vile niliona. Akasema hapana, wewe unafikiria vibaya. Akasema unamaanisha nini? Akasema haiko happen hivyo. Tuligongana by mistake. So akamuuliza vipi mligongana by mistake aje? Akamwambia Neema aliangusha kitu chini na tukakuwa tunaenda kuchukua wote na tukaenda kwa pamoja, so tukagongana vichwa. So hivyo pia Mark akamwambia anyway, mimi hata hakuna haja niji-explain hapa, hakuna kitu na explain hapa. So Kate akamwambia ni sawa. Akamwambia lakini ulifanya makosa. Sasa mimi nilifanya makosa gani? Akasema design ulikuja ukareact pale, Neema anafikiria maybe maybe mimi na wewe tumeoana. So unajua anafikiriaje? Design ulireact vibaya sana vile ulitoka pale. Kate akasema mimi sikufanya makosa. Akasema ya kufanya makosa but design ulireact vile ulitoka pale. Yaani ulifanya tukaonekana ni kama kuna kitu tumefanya kubwa sana. Alafu imagine Neema anajua kwa akili yake mimi na wewe tumeoana. Hmm? Sasa unajua ata feel aje? Hmm? Kidogo pia tunamuona Neema ni kama amesikia wakiongea, so amekuja kusikiza pale kwa mlango yao wakiongea pale. So amekuja tu polepole akawa anasikia vile walikuwa wanaongea, ama wasikia tu wakiongea vile walikuwa wanaendelea kuongea. So Neema alikuwa anawasikiza pale kwa muda mrefu sana. So tunaingia pale tunarudisha ndani kwa nyumba. So tunaona Kate anaambia Mark, mazee ni vile pia mimi huwa najisahau kwamba hatujaoana. Na kange hivi nafikiria maybe tumeoana. Hmm? So but nilikuwa naomba kitu moja, usimwambie Neema hatujaoana mpaka nijifungue mtoto wangu. Promise me. Mark akamwambia I always keep my word, so usijali na hiyo. Akamwambia thank you, I promise sitaambia mtu yote. Akamwambia thank you, I believe you. So pia tunamuona Neema anatoka pale anaingia kwa room yake pale. Yeah, so kidogo Mark pia akamwambia anyway, so ili Neema asikae na hizo ma stress itabidi kesho asubuhi ubehave kama kila kitu iko sawa. Mimi nitaongea na yeye nimwambie wewe uko sawa. Ni sawa, wakaagree kila kitu kikakuwa sawa. So Mark akatoka pale akaenda pale sitting room, akakaa pale akifikiria fikiria kidogo. Akakaa kidogo akazima switch lights akaenda kulala. So kidogo imefika maasubuhi pale tunaona Neema ako pale kitchen anaendelea kupanga vitu, keki nini yenye anapeleka pale kwa restaurant. So kidogo Kate akaingia. Kate kuingia akauliza, ah, Neema. Kate ameingia kama ako fiti sana, ako life, ako kila kitu iko sawa. Ni kama hata hakuna kitu ili happen. So kuingia pale akauliza Neema, naweza kusaidia nini? Neema akamwambia, ah, unaweza nisaidia kupack hizi vitu. Oh, akamwambia okay ni sawa. So because Neema bado hakuwa ana feel like mazee, najua kenye ili happen, vile waligongana pale ana feel kama mazee vile huyu alitoka hapa aliona kama kuna kitu ilikuwa inafanyika. So akaanza kuambia Kate akamwambia hata usi explain Neema. Mark aliniambia kila kitu na nikaelewa. Na of course wewe ni msichana mzuri sana. Wewe najua huwezi fanya vitu kama hiyo. Oh, so Neema akafurahi akasema wow, at least ungejua vile nilikuwa worried. Ungejua vile usiku sikulala. Hmm? Kwa sababu hiyo story nilifikiria maybe italeta issue kati ya mimi na wewe. Akaambia usijali, kila kitu iko sawa. Aliniexplainia na nilielewa kila kitu. Akaambia oh, at least unajua ungejua vile sikulala usiku. Ah, so kidogo Mark akaingia akauliza naweza wasaidia nini? So akapewa vitu yenye alikuwa amesha pack. So kupewa vitu yenye amesha pack, Mark akaambia Neema tukutane kwa gari. So Neema akaanza kupakia vitu zingine faster faster, wakutane pale kwa gari. So nakutoa pale kidogo, na kupeleka wapi? Na kupeleka pale hospitalini. So Jojo amejihami na flowers mazee, ameamua kwenda kupata nani? Kupata Jaden. So amefika pale kwa reception akauliza doctor kama nurse pale, akamuuliza nimekuja kuona Jaden Barasa, akaambiwa kwa room fulani fulani. So alikuwa anatoka kuelekea kwa ile room. So nakutoa pale kidogo, nitakuwa nakurudisha pale, nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Pale kwa restaurant. So tunaona Neema wameshafika na Mark, kila mtu amebeba vitu leo, ameenda paka na Kate. So wamebeba vitu akina Mark, ule Cliff hapo, wamebeba vitu kuingia pale kwa restaurant. So kufika pale kidogo wale vijana wawili, kidogo mmoja akaambia Neema, yule chef amesema la hawezi kuja feel vizuri, atachelewa. Akaambia ni sawa, haina shida, hadi jana tulifanya vitu moja mbili tatu. So kidogo Cliff akauliza Neema, na hizi vitu zote nini? Akaambia tuko na wageni leo, kuna mgeni anafanywa happy birthday atafanyiwa hapa. Oh, akasema ni sawa, haina shida. Oh, kidogo ule jamaa akauliza tunaweza kusaidiana nini? So Neema akaambia chukueni hizi vitu mpange pange pale, alafu Ule jamaa mwingine pia akasema mazee tumetengeleza hapa kuko smart, so ni kuweka tu nini vitambaa tu, akaambiwa iko sawa. So kidogo Mark pia akauliza na sisi tunaweza kusaidia vipi? Akasema Mark, thank you so much, iko sawa. So Cliff na Mark akachukua Cliff juu Mark anajua Cliff anakuanga anataka Neema, sawa mpengi nafasi. So wakati wanatoka hivi Cliff akaambia Neema, anyway, good day. So Neema akaambia good day to Cliff. So wakatoka wakaenda. So nakurudisha wapi? Na kupeleka sasa pale wapi? Kwa hospitalini. So amepiga left right pale akitafuta ile namba alikuwa ameambiwa wodi ambaye nani, Jojo nani yuko Jaden. So nakupeleka pale ndani kidogo. Pale ndani kidogo yule msichana wetu wa Neema wa Sharon, nani msichana wa Sharon pale amefika pale. Kufika pale amekuja na zile nguo aliosha, vile mamake alimwambia wewe ndio useme, wewe ndio umefua, wewe ndio umepiga pasi. So kufika pale akaambia babake, hata hizi ni zile nguo nilibeba za nani, za Jaden, mazee niliosha nilifua. So babake akamwambia mbona ulijipea kazi mingi hivi my dear? Akamwambia hata sio big deal. So Jaden akamwambia pale basi asanti. So kumwambia asante akasema anyway acha hata nimbadilishe hizi nguo kwa sababu nguo yenye amevaa amevaa sana, so at least akue sawa. Aha, kumbuka pia George alikuwa ana come in, so kidogo nani akamwambia nataka kumbadilisha, akasema ni sawa, acha ningoje pale nje. Kutoka nje wakakutana na nani? Wakakutana na Jojo. Vile aliona Jojo akafukuza Jojo, akamwambia Jojo, hebu songa, nilikuambia Barasa hataki kukuona. Kumbuka hiyo ni uongo yote. Anajaribu ku put away Jojo asikuwe karibu na nani? Asikuwe karibu na Jaden. So anajaribu kumput away. So akamwambia mazee, nilikuambia Barasa hataki kukuona. Na yuko hapa ndani. Nilikuambia mara ngapi? Kumbuka alikuwa amebeba pale flowers, ha? Alikuwa amemletea flower. So akamwambia anyway ni sawa. Na nikuulize unajua anatoka siku gani, anadischarge siku gani? Akamwambia ni kesho ama kesho kutwa. So kumbuka anamkoroga koroga pale. So anamfukuza anamwambia usikaribie hapa hivi. So akamwambia ni sawa, huyu akatoka akaenda. So yeye akachukua hiyo flower, akampa hiyo flower, akamwambia basi utampatia hii. So vile alikuja akarudi ndani akagonga. Kuingia ndani sasa amebebea flower ni kama yake sasa. Kufika pale akaambia mazee si umependeza. Umebadilisha nguo kama smart sana. So anaanza kujitetea sasa na maua ya wenyewe. So akasema unajua room ya mgonjwa inafaa ikuwe na flower. So babake Jaden akamuuliza Vale wewe nayo hizi nao umezitoa wapi haraka? Akaambia usijali, mimi mwenyewe ninajua vitu zangu vile nazifanya. Room ya mgonjwa inafaa ikuwe na nini na flower. So akasema acha niweke hapa kwa flower lady pot. Akachukua akaiweka pale. So design Jaden anamwangalia na feel like ai, hey, kuna kitu yenye si right hapa, but ametulia tu. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa restaurant. Kufika pale kwa restaurant mazee, restaurant imepangwa ikapangika. Kumbuka kuna birthday inafanyika pale, so balloons zimewekwa pale, meza imewekwa vitambaa pale kwa meza kuna varieties of food, fruits, nini pale, keki, nini kila kitu, so imeandaliwa andaliwa pale. So Serenge alikuwa anaingia ndani. Serenge ni yule chef wa pale ndani. So alikuwa amekuja, alisema atakuja late. So kukuja pale akaona vile kuna ka smart, mpaka anajishangaa anajiuliza wazee, we leo ni nini na happen huku hivi? So ameona vile kuna ka fiti, vile kuna ka vizuri, so anashangaa mazee, we kwani ni kivipi leo? So akaendelea kuingia kidogo, akapita pale akaona ule kijana mwingine pale anapanga panga vitu, hata hakumsalimia, akapita straight akaenda jikoni. Kwenda pale jikoni, Neema na Kate wako serious pale, wanapanga vitu, wametengeleza pale a lot of food stuff pale, walikuwa wanakatakata pale maembe nini. So kidogo Serenge akakuja akamwambia, madam nimechelewa kidogo pole. Akamwambia kuna haina shida. Serenge akaenda pale akabadilisha nguo zake kidogo, akauliza madam naweza kusaidia na nini? Akasema ni sawa, fanya hivi, unaweza nikatie katika chumba, unaweza nikatie katika chumbari. Sawa, Serenge akasema ni sawa. So Serenge vile alikuwa hivyo akaenda akachukua kitunguu pale. So akapita mahali keki iko na kwa makusudi akasukuma keki ikaanguka. So anyway walimuona, but Neema akashout, Serenge umefanya nini? So nakwambia ni keki imeanguka na wageni wako karibu kufika. So kila mtu amepanic pale. Kate anamuuliza so tutafanya nini na wageni karibu wanafika. So yule jamaa mwingine akasema na wageni wanafika in the next 30 minutes. Mazee tutafanya nini? Akasema aki so Sharon akaambia no, not Sharon, Neema msipanic, fanyeni hivi tutengeneze keki nyingine haraka haraka. Tutengenezeni keki ingine haraka haraka. So akauliza nimlete, na akasema leta mayai nini pale. So wakaanza kufanya ni kushughulika haraka haraka, but Serenge amefanya hivyo makusudi. Sijui kama unanipata vizuri, makusudi kabisa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale hospitali. Sasa pale hospitali tunamuona nani? Tunamuona Sharon ashafika na amekuja na food fulani pale iko na supu supu hivi. So analazimisha Jaden kukula.
Anaambia Jaden onja kidogo. Jaden anamwambia hapana, sisikii kula saizi. Anaambia kula tu saa hii tu, itakusaidia pia kupona kidonda. Jaden anakataa, anamwambia sikuli. So kidogo babake Jaden akamwambia Sharon, siwache tu atakula baadaye, sasa hasikii kukula. Akasema hapana, anafaa kukula saizi. Ndio at least amsaidie kupona nini kidonda kidogo. So kidogo akamwambia chakula iko safe, mpaka akaonja, akaambia Jaden chakula iko safe. Acha nionje, akaonja. So Jaden akamwambia staki. Staki, nimekuambia staki. So kidogo daktari Nasa akakuja. Nasa akakuja akaambia time ya kuona wagonjwa imeisha. Na umefanya makosa sana kuja na food. Hakuna mtu anakuja na food wapi? Hakuna mtu anakuja na food hapa ndani. Akasema okay, nimemletea tu soup na pia itamsaidia. Akasema hapana, hiyo utampatia akiwa discharge tu saa hizi. So akasema ni sawa basi. So Sharon akaambia msichana yake Val, si utakaa hapa basi in case kama mzee atataka, Barasa atataka kitu utamsaidia. Jaden akaambia hapana. Mzee pia akasema hapana, niko sawa. So akaambia Val, Val enda tu na mama yako. So akamwambia, so Val akasema nitakuja kesho. Jaden akamwambia hapana, usikuje kesho juu nitadischargiwa kesho. Oh, akasema ni sawa. So Sharon akasema hata hivyo ni poa, ndio at least nitakuwa nakupikia chakula yangu, utakuwa nakula chakula yangu kila siku. Kwa nini Jaden ana behave hivi? Ni kama amesense kitu. Amesense kuna kitu hapa si sawa. So wakatoka wakaenda. So wakatoka pale hospitalini. So na kutoka pale kidogo na kurudisha pale kwa restaurant. So pale kwa restaurant mambo ni haraka haraka, mambo keki pale kidogo kidogo. So kidogo yule kijana ambaye anasaidiana na kina Neema pale akaambia Neema, wageni yako wamefika. So kaambia wageni yako wamefika, kidogo wamefika pale ni Naomi na marafiki yake wengine watu wawili watatu. So yule kuangalia pale ndani akasema wow, huko ndani sina ka smart sana. Nimependa setup mazee, iko fiti sana. So akaambia karibuni, mnaweza keti hapa hivi na mnaweza pewa chochote mnahitaji. Kuna juice pale, kuna nini. So kidogo akaambia anyway, mimi kuna vitu nafanya pale jikoni, naomba niwaache. But akaita yule kijana mwingine akamwambia hakikisha wageni wako sawa, in case wanataka anything wapatie. So Naomi pale akaambia Neema, hey mazee, hii place ni smart sana kasi kama vile nilipata before. Akaambia kwa thank you dear, akaambia iko sawa. So akaenda pale kitchen. Kwenda pale kitchen, so walikuwa wamekaa na Kate, wanangoja keki hivyo, wamekaa sehemu pale. Si kitchen, wameenda tu side kidogo pale. Kumbuka iko tu imeshikana pale. So kuketi pale kidogo, wa mama wakaanza story. Story yenye walianza ina relate na story ya nani, ya Neema. So kidogo mama mmoja akaanza ati hey, imagine kuna jamaa shaiwacha aliacha bibi yake na alimwacha bila kitu yoyote. Na akatafuta bibi mwingine. So mwingine pale akasema I hope bibi mwingine mwenye amempata ni mrembo hata kuliko nani, kuliko mwenye ako naye sahi, kuliko mwenye alikuwa na yeye. Aki wanaume wanakuanga namna gani? So Neema na Kate wanajaribu kusikiza story. Inakaa ni kama wakikaa hivi hata kama ni unaweza fikiria maybe ni Neema, ni Naomi amepewa watu story but hakuambia ni nani. Inaweza nikaa aliwapatia story. So kila mtu amenyamaza pale, au wageni tu ndio wanaongea. Tunamuona pia Naomi mwenyewe amenyamaza tu. So story ikaendelea hivyo, kumbe story hata kwanza haikuwa Eddie. Haikuwa story ya Neema. So kidogo mmoja akaanza, mazee kuna sasa wachaneni na hiyo. Kuna mwingine mwanaume mwingine alikuja kwa banki yetu akachukua kila kitu, akadivorce wife yake, alafu akaenda akamwachanisha. Just imagine akamwachanisha. So mwingine akaanza kusema pale, inakaa basi huyo bibi yake alikuwa mjinga, anamwacha vipi? So inakaa ni kama hakuwa na akili huyu mwanamke mwingine, kwani mtu atakaje nawe alafu akudivorce alafu atoke aende. So kidogo Mark pia alikuwa amekuja pale, so akasikia hii story. So kidogo huyo mwingine akasema Naomi hata unaweza jua huyo ni nani tunamuongelea. Akauliza nani? So akakumbuka jina, alikuwa anaitwa nani? Kidogo akasema Eddie. Alikuwa anaitwa Eddie. Aki that man alidivorce wife yake na akatoka akaenda. So kila mtu anasikia pale, Mark ako pale, Kate ako pale na Neema mwenyewe ako pale. So wanasikia story yote. So walikuwa wasichana watatu pale wamekuja na Naomi. So akaanza kusema pale, huyo mama mwingine ndiye maybe hakuwa na akili, hakuwa amejipanga vizuri. So mama mmoja pale akasema, mazee mimi siwezi kubali kitu kama hiyo, siwezi kubali mwanaume anikalie, siwezi kubali mwanaume anipeleke vile ananipeleka hivyo, sidhani kama naweza vitu kama inaweza happen kwa maisha yangu. So juu Naomi sasa ameona hii kitu imekuwa too much, akaanza story akawaambia sasa fanyeni hivi. Unajua watu wenye wajui story ya mtu wanaweza ongelea story na waijui ni nini. Mimi najua hiyo story yote vizuri na najua watu wote vizuri. Inaweza kuwa akasema maybe unaitwa understand vibaya. Akasema hapana, mimi ndiye nawajua vizuri. Inaweza kuwa walikuwa kwa marriage yao na iko work vizuri, ama walipigwa Ama walipigwa character development. Noma sana mpaka sasa mahali wako alert. Kumbuka akisema hivyo Neema anasikia kila kitu. Mpaka wako alert. So Mark ndio wanashangaa tu mazi we. Hmm? So akaambia hamwezi ongelea kitu hamjui, mimi tunajua kila kitu. Inakaa walipigwa tu character development kidogo, keki kaingia, keki kuingia kidogo kusema wow, here come the cake. So kidogo keki imefika pale kidogo, wakaanza kuimba hey happy birthday pale, but Naomi amemguza roho nani? Neema, vile alimwambia pale hata saizi wako alert. So keki vile ilifika pale wakadivert story, so akaanza happy birthday dear one sijui nini pale kidogo kidogo. So kidogo tunamuona nani? Tunamuona Naomi anatoka. Naomi kutoka alikuwa anatoka kwenda nje. So kidogo Neema akamuita akasema thank you so much, akamuuliza for what, akamwambia vile umewajibu. Akamwambia yeah, niliwajibu, so unanijua mimi huwa najibu kitu vile iko. Hata kama kuna watu hapa waniamini, so ajua anamaanisha nani Mark. Hmm? Hata kama kuna watu hapa waniamini, yeah, but mimi wanajibu vitu vile iko na vile inakaa. So Naomi akatoka akaenda. Kuenda hivyo, so tunakupeleka pale kwa kina nani, kwa babake Kate. Kumbuka kuna wale vijana amewatuma kwa farm, ilikuanga story kuwatuma nini, kuangalia mbolea pale. So huyo kijana akapigiwa mzee simu akamwambia nimefika kwa farm, ndio nimefika kwa farm sasa nitakuingia huko. Mzee akamwambia anything utaniambia kila kitu yenye itaendelea huko, ukimaliza unipigie simu. Akamwambia ni sawa. So kumbuka wale vijana wako pale kwa farm. Nini ita happen? Haya, acha nitakuwa nakuambia pale. So nakutoa pale kidogo. Maka anaenda pale kwa pale kuna food pale nini, anaenda kujiwekea juice kidogo. Neema anamfuata akamwambia, so ameacha Kate pale kwa kiti, akamwambia anyway, Neema, Naomi anakuanga mzuri sana, sijui kwa nini wewe na yeye mjaingiana. Akamwambia mazee, mimi niko tofauti sana, mimi na yeye vile namuona tuko different sana. Hmm? Kuna vile hatuingiani na yeye, na hiyo that is my nature. Hiyo tu ni nature yangu, kuna vile hatuingiani na yeye. Ah, akamwambia ni sawa. So kidogo akiendelea kupiga story hivyo, kuangalia kwa kiti akaona nani, Kate ametoka. So akamwambia aki Kate ametoka, ni kama tulimwacha peke yake. So Mark akatoka nje kwenda kutafuta nani, kwenda kutafuta Kate, kwa sababu ametoka nje ni kama ameboeka, ni kama pia ameboeka kuhusu nini, kuhusu story ya kuachwa peke yake pale. So Mark amekimbia pale kumwangalia pale. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa shule ya kina nani ya kina, not kwa shule, kumbuka walikuwa na bash fulani, so wameenda kwa hoteli fulani pale, wameketi nje pale wakipiga story kidogo, wakapiga maselfie nini pale, wakipiga piga story nini kidogo kidogo pale. So kidogo kuna ule msichana mwenye alikuwa anafuata nani, mwenye alikuwa anafuata Jojo siku yenye alienda nyumbani akipiga mapicha nini vile alienda pale. Kumbuka sana anajua siri yake yote. So kidogo anaitwa Sheila. So kidogo Sheila kufika akauliza jamaa mmoja akasema, "Hey Sheila, wewe tumekuwa tukikungoja hapa hivi. Sheila, all this time tumekuwa tukingoja shida." Ah, akasema it's okay guys, imekuwa busy, nilikuwa na prepare something good for you all guys. Hmm? So ni nini hizo evidence yenye ako nazo kuhusu nani? Kuhusu Jojo. So kufika pale kidogo akaanza like, "Hey Jojo, sasa poa, uko fiti? Ah, nilidhani utakuja na Jaden." Akamwambia kama vile niliwaambia Jaden hii si place yake, yeye huwa atulii place kama hapa hivi. Hmm? Yeye hapendi hizi mabash nini. Akaambia okay, that's nice. Na ulisema ati nyinyi ulikuwa na plan kwenda vacation US. So pia mamangu amesema anataka kwenda. So sijui kama tunaweza book flight moja. Kumbuka sasa anamuelewa vizuri, akamwambia plans change, my dad is coming back. Akamwambia okay. That's right. Akamwambia pia okay, my mom anataka kuwa visit, unaweza nipea address ya kwenyu? Akamwambia hapana, kesho tutakuwa around, maybe next time. So msichana akamwambia okay, ni sawa. So kumbuka anamjua, so mambo itakuwa inaumana sasa. So atakuwa anatambua siri hapo mbele ya kila mtu, atakuwa anamwaibisha hapo mbele ya kila mtu, lakini itakuwa inafanyika siku ya kesho pale, nitakuwa nakuambia pale. So hakikisha kama hujasubscribe pale utakuwa una subscribe, alafu itakuwa vizuri tena sana mtu wangu. So itakuwa ina happen siku ya kesho. Kumbuka kipindi yetu siku ya leo itakuwa inaishia hapo mahali hapo. Nitakuwa nakuambia mambo inakuwa vipi. Kumbuka mambo kesho itakuwa moto sana. Kumbuka kuna yule kijana ambaye amekuwa akitafuta Kate na this time round amekuja kwa farm pale kama kuchukua nini? Kuchukua mbolea, lakini pia Kate yuko pale. So mambo itakuwa vipi? Nitakuwa nakuambia pale itakuwaje, mtu wangu wa nguvu. So hakikisha kesho usikose tena kabisa, na kama hujasubscribe mtu wangu, hakikisha una subscribe pale ndio kuwa mtu wa kwanza kukutana naye. Anyway, good night, good morning, good evening, inategemea utakuwa unawatch saa ngapi, and thank you so much for watching. Wacha God bless sana, na hakikisha una subscribe pale, subscribe, subscribe.